KERLYN, hongereni bwana, mambo mazuri.
Yeah. Asante, ila sikwambie mtu mkoani pagumu.
Eh?
Mkoani ni pagumu.
Kwa hiyo mkipata moja mnafurahi.
Yaani ukiona umekuja mkoani umeondoka na point 3, haijalishi ni idadi gani ya magoli, you have to say alhamdulillah.
Sawa.
Yeah.
Ilikuwa mechi ya namna gani? Coastal Union sio mchezo?
Kwanza mbinu ambazo amekuja nazo kocha Coastal Union ndio mbinu ambazo alishika nazo kocha wa JKT. Tunaona kabisa dakika 20 za mwanzo walikuwa wanacheza kwa kujilinda, lakini wanasahau Gamondi anacheza mpira kwenye open space. Wewe ukiwa unajilinda, yeye anakuvuta, ukifunguka umeaibika. Ndio kilichotokea. Lakini tunaona kabisa Coast leo wameimarika kwenye upande wake wa fullbacks pamoja na viungo. Muda huo huo Yanga ukiwa uko imara katika position yako, na sisi tunakulazimisha kucheza katika upande huo huo, ndio tulichofanya. Tumetumia wing lines zetu kucheza pamoja na viungo wetu na tumeweza kupata matokeo. I'm so happy today. Jumanne Baleke amescore.
Kwa mara ya kwanza sasa mna enjoy.
Yeah, kwa mimi na enjoy kwa sababu na imani sana na forward line yangu. Ila watu watakiwa kukumbuka kuchezea kilabu kama Yanga pamoja na Simba kuna pressure sana nje ya uwanja. Kosa kosa nyingi zinampelekea pressure mchezaji akiwa anacheza, huenda ana focus na maneno ya mashabiki. Kwa hata mimi pia bado nina imani na Dube. Yeah.
Kwa kile ambacho mmeona leo, amekosekana Diarra, amekosekana Job, kuna athari yote mmeiona?
No Diarra, no Jobu, no problem. Exactly.
Kwa wakati mgumu sasa hivi wananchi kuruhusu nyavu zao kufungwa.
Kwa sababu mimi naweza nikamwambia hata asingecheza Khomeini Abubakar, asingecheza Abu Twalibu, tukamchukua yule wa under 20. Coast wasingegusa goli letu. Niambie leo wana shoot on target ngapi?
Hana.
Exactly. Off target.
Hana.
Yaani Yanga tutakuchezea mpira kwa wewe unapokuja shauku yako ya kutaka kuifunga Yanga ndio shauku mara mbili ya Yanga kukupress wewe kuaibika.
Sawa. Hii inaleta ishara gani?
Yeah.
Ligi imeanza mechi ya 7, hamjaruhusu goli lolote, ushindi 100%.
Ni unbeaten 42 na wakumbuka tunaelekea kwenda kuvunja ile unbeaten 49. Yeah, kwa hiyo nasema huu ni mwaka mzuri. Hii ni dedication kwa Hussein Masanza. Asingetupeleka tu Zanzibar, angetupeleka Morocco, bado kichapo kiko pale pale.
Yaani Zanzibar hapatoshi.
Nakwambiaje? Angetupeleka Morocco, hapo Zanzibar kuvuka maji. Wangapi wametuvusha na wameaibika kwenye marashi ya karafuu. Angetupeleka Morocco na tunasema pale juu kwa sasa hivi. I make sure anapiga picha sana na msimamo, anapiga picha sana na tuzo alizopata. Tukikaa pale juu, asahau kufukuzana na Yanga, aanze kufukuzana na nguvu mbili, afukuzane na hawa usa ukwaju, lakini kwa sisi tutakuwa tushaacha.
Unaongea sana na Masanza, hao wengine umewasahau au hawana maana?
Masanza anapiga kelele sana pale juu. Yaani anaongea sana pale juu, lakini anaongea akiwa kama ana hofu fulani. Anajua mziki wetu hauzuiliki.
Simba hawatishi. Kuna mechi hatujacheza.
Sasa mimi Simba ananitisha nini? Nimemburuza mara 4 hata si enjoy. Mimi nakufunga mara 4 si enjoy.
Kwa sababu kuwafunga haivutii tena.
Kwanza mimi naweza sasa hivi nikamfunga, naomba nikimfunga tena Simba msinifanyie interview. Sitaki.
Hautakuwa na furaha manake.
Naongea nini?
Kawaida yani.
Yaani namuongelea nani? Kwa quality gani waliokuwa nayo? Siwezi mimi sasa hivi kumuongelea Simba. Wao waendelee kucheza mpira papatu papatu. Young Africa tunatoa funzo ndani ya dakika 90 kwenye pitch.
Shukrani sana KERLYN.
Asante.